Huwezi niambia eti mtu mmoja anaweza ua watu 42N.
Order.
Ka usikii, ka unipati, you should concentrate, eh?
Bwana, order, order.
Na ukuwe na manners.
Ndio hii.
Na nataka kuongelea juu ya huyu jamaa aliachiliwa kwa station. Unajua mtu mmoja partly na contradict, partly sita contradict. Huwezi niambia mtu kama mimi naweza ua wale watu wote walitolewa pale Kware. Uongo hiyo. Uongo kabisa. Mtu mmoja hawezi ua hao watu wote. To mean kuna mahali serikali alikuwa anatuchezea. Because ukiangalia hata the action yenye ilichukuliwa venye jamaa alikuwa anaendewa kwake, ni kama kuna kitu behind the scene. Hapo nimetokea. Aya, na nataka kuongelea mambo ya mwenye baba ataacha in case atoke. Ukweli mpende msipende, Babu Owino ndio anaweza chukua nafasi ya baba. Sio ni mjaluo wetu, eti si eti namsupport.
Inaitwa nani Mokwongo?
Wewe wacha. Babu Owino, mpende msipende, huyu ndio atachukua footstep ya baba. Because tukiangalia 2007 baba alikataa. 2013 aliacha. The same same applies, hizi miaka ya election. Kumaanisha hataki presidency. Ya mwisho, mambo ya mama huyu Mwangaza. Juzi nikiwa pale Inda, vijana wake walikuwa. Okay, si eti ama against wa mama ama na support wa mama. Huyu mama waache tu amalize term yake. Juu amebaki na 2 years. It is only 2 years. Wamwache amalize term yake alafu arudi kwake venye alitoka. Si tunahangaisha mtu. Umejua the moment anahangaishwa, the moment hata yeye pia hawezi fanya kazi na roho moja. Asante sana Bwana Speaker.
County governor cannot work with the county without the county government, which is composed of MCAs. Kwa sababu wewe kama governor kuna legislation ambayo unataka iende katika county for you to be able to deliver services to the people of that county, it must go through the county assembly. Now watu wamekukataa and they represent the people. Alafu wakaenda the next step, which is the Senate, ambao wamewekwa pale na katiba kuangalia the affairs of the counties, smooth running of these counties. Pia wamekubaliana na MCAs wakakutoa. Na I'm very sure hii decision ingemekiwa the first time last year, is it last year that that matter was taken to the Senate? Lakini because that decision was being made by a select panel, ndio tukaona Mwangaza akaponea. But this time round the decision has been made by the plenary. Sasa Mwangaza ikakuwa impossible kuonga hao maseneta wote. Alafu High Court kuna jaji mmoja ama wawili tu ambao ni rahisi sana kuonga, wameturudishia Mwangaza. Now the people of Meru County wanataka services.
One minute.
Na kama ni mtu mmoja ndiye anazuia services, the people of Meru County in millions kupata those services, wacha aende. Wacha tu aende. Wacha huyo deputy governor akuwe governor saizi. Na watu wanaleta gender issues hapa. Huyo mama hakupigiwa kura na wanawake tu, alipigiwa kura pia na wanaume kwa wingi. Na kama wanaume wanasema atoke, kwa sababu wao ndio walimpigia kura. Na nimeangalia, nimeona wanawake wa Meru County pia wengi wao hawataki huyo mwanamke. So it only happens that the deputy governor is a man. But I'm urging the deputy governor aende atafute deputy ambaye ni mwanamke so that wanawake wa ile county pia wa feel represented.
Kweli.
The next issue, Bwana Speaker, ndio nitoke, ni hii issue ya referendum ambayo imeletwa na Eric Omondi. Kwa maoni yangu, Eric Omondi ni mtu mzima lakini ako na akili ndogo. Eric Omondi is a millennial lakini ako na akili kama ya Gen Z.
Ah, wewe bwana. Ni nini umetuingilia Gen Z tumefanya?
Okay, to a large extent Gen Zs kuna vitu ambazo hawajui.
Wanasema ati county government zitolewe, governor watolewe, hana haja, senator watolewe, women rep positions zitolewe.
Kaunti baki nane.
Gen Z hawaelewi wakati wa Moi vile mambo zilikuwa na zile shida zenye sisi wa Kenya tulipitia kwa mikono ya Moi na hiyo katiba, ndio kukakuwa na ika necessitate us to have devolved governments, kwa sababu ukiangalia article 180 and beyond, kuna the objects of devolution. None of them was to make sure that the people are in a position to make decisions on their own communities. Ndio nasikia kuna Kisii County ya Wakisii, kuna Nyamira County ya Wakisii pale, kuna Busia County pale.
Kuna Teso County ya Wakisii.